Karibuni tuendelee kutafakari pamoja juu ya jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo, na hii ni sehemu yetu ya 6. Na ujumbe wetu wa leo unasema, Mungu wetu anaitwaje? Katika tafakari mbili zilizotangulia, tuliona majina mengine aliyoitwa Bwana wetu Yesu Kristo na wengine, ikiwa ni pamoja na Mungu Baba mwenyewe. Vilevile tuliona majina aliyojiita Bwana wetu Yesu Kristo yeye mwenyewe. Katika tafakari nyingine zilizotangulia, tuliona ya kuwa jina linamwelezea mtu jinsi alivyo. Lakini neno la Mungu linatuambia ya kuwa sio tu kuwa jina alilopewa Bwana wetu Yesu Kristo linamwelezea jinsi alivyo, bali kwa jina hili kila goti litapigwa, la vitu vya mbinguni, duniani na hata kuzimu. Na hiyo tumekuwa tukiisoma katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 mpaka ule wa 10. Sasa tumekuwa tukijiuliza, je, hili jina linaitwaje? Ili tuweze kulijua jina la Bwana wetu Yesu Kristo alilopewa na Mungu Baba, inabidi kujua limeanzia wapi. Tuliona ya kuwa Mungu ndiye aliyemkirimia jina hili ambalo kumbe ni jina lake yeye Mungu mwenyewe. Habari za jina hili la Mungu tunazisikia pale Musa alipomuuliza Mungu kuhusu jina lake. Na Musa alimwambia au alimuuliza Mungu kwa ujanja. Alimwambia hivi katika Kutoka sura ya 3 mstari ule wa 13. Sasa nikiwaendea Waisraeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakiniuliza jina lake ni nani, nitawaambia nini? Nasi tunaweza kujiuliza, ni kwa nini Musa hakumuuliza Mungu moja kwa moja, jina lako ni nani? Pengine ni kama Musa aliona aibu ya kuonekana hajui jina la Mungu wake. Kisa hiki ni kama pale unapokutana na mtu halafu yeye akakuchangamkia kwa bidii na kuliita jina lako, huku wewe humkumbuki hata kidogo. Kwa kutokupenda kuonekana humfahamu au kutokumvunja moyo, unatafuta njia ya mzunguko kujua jina lake pasipo kumuudhi. Mungu yeye alimwita Musa kwa jina lake, Musa, Musa. Hii ni inapatikana katika Kutoka sura ya 3 mstari ule wa 4. Sasa iweje hamjui Mungu wake? Utaona kwa mfano kuna wale wanaojiita Wakatoliki tena kwa maslahi ya binafsi. Sasa tunaona jinsi wanavyokwama wanapoulizwa maswali rahisi tu, kwa mfano jina la somo wa jumuiya yao, na unaanza kuona wanajing'atang'ata kwa aibu au wanashindwa kumtaja paroko wao na kadhalika. Musa yeye sio kwamba alijifanya mjuaji kama hawa ndugu, bali aliona aibu ya kuwa alikuwa anazungumza na Mungu anayemjua jina lake, lakini yeye hamjui. Hata hivyo, Musa hakupewa jibu alilolitazamia. Mungu alimjibu, mimi niko ambaye niko. Kutoka sura ya 3 mstari ule wa 14. Haijulikani kama hilo ndilo jina lake kweli au ni kama kitendawili cha tega nitegue. Musa alionekana kukata tamaa ya kuhoji zaidi, hivyo aliamua kuondoka na jibu kama lilivyo, na kama ni kitendawili basi kikateguliwe mbele kwa mbele. Na kweli kikawa ni kitendawili. Watu wakaanza kukitegua kwa bidii na kwa jinsi kila mmoja alivyoona inafaa. Mara wakamwita Jehova Shalom, maana yake ni Bwana ni amani. Na hii tunaisoma katika Waamuzi sura ya 6 mstari wa 24. Walimwita Adonai, yaani Mungu mwenye enzi yote. Mwanzo sura ya 15 mstari wa 2 mpaka ule wa 8. Vile vile walimwita El Shaddai, yaani Mungu atutoshelezaye. Na hii tunaiona katika Mwanzo sura ya 17 mstari wa 1. Walimwita Jehova Jire, yaani Mungu atupae. Mwanzo sura ya 22 mstari wa 14. Walimwita pia Jehova Nisi, Bwana ni bendera yangu. Wakamwita Elohim, yaani Bwana Mungu wetu. Na hii tunaipata katika Zaburi ya 99 mstari wa 5 mpaka ule wa 9. Walimwita pia El Gibor, yaani Mungu mwenye nguvu. Isaya sura ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 7. Walimwita El Ohika, yaani Bwana Mungu wako. Na hii tunaiona katika Kutoka sura ya 20 mstari wa 2, halafu mstari wa 5 na pia mstari ule wa 7. Wengine sasa wakamwita majina yao walivyoona. Kwa mfano, wengine walimwita Rua, yani mwangaza, na hii ni kwa Wachaga. Wamasai nao wakampa jina Naomini Ayai, yani yeye ambaye kwake ninasali, na majina mengi mengineyo. Lakini swali linabakia, ni lipi katika majina yote haya na hata mengineyo ambayo hatukuyataja linalong'amua kitendawili cha Mungu kwa Musa juu ya jina lake? Majina yote haya yanaelezea ukuu wa Mungu na ni mazuri sana. Lakini ni lipi hilo kati ya haya ambalo kwalo kila goti litapigwa la vitu vya mbinguni, duniani na kuzimu? Je, Mungu alichukua jina mojawapo katika hayo ili ampe Yesu kama jina kuu? Kitendawili bado hakijatenguliwa. Labda pengine mnipe mji ili ijulikane kwenye tafakari inayofuata. Tumsifu Yesu Kristo.